Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia sisi Umela Media. Niite Swag Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Ebana, kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Marioo pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Paula, mtoto wa Kajala Masanja, mwigizaji maarufu wa filamu nchini Tanzania. Na hii ni mara baada ya wawili hao kuonesha kwamba muda wowote kutoka hivi sasa wanatarajia kupata mtoto. Na kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Marioo ameweka picha ya Paula akiwa mjamzito na kisha ameweka maneno kwamba it's a girl or it's a boy, akimaanisha kwamba je, atakuwa ni mwanaume au atakuwa ni mwanamke? Bana, picha ambayo kwa hivi sasa ina likes nyingi sana za wadau. Kama mnavyojua kwamba Marioo ni superstar, lakini hata ukiangalia pia Paula, mahusiano yake yamefuatiliwa na watu wengi sana kutokana na historia yake namna ambavyo imekuwa. Kumbuka kwamba Paula huyu hapa ni mtoto ambaye au ni mwanadada ambaye amewahi pia kudeti na msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Rayvanny Vanny Boy, lakini hakubahatika kupata mtoto. Lakini alivyoingia kwa Marioo zikatoka story kwamba Paula ni mjamzito, Paula hivi, Paula vile, lakini walijitahidi kuficha kwa sababu unajua bana mambo fulani fulani hivi ya Kiswahili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawakuwa wakijibu chochote kuhusiana na skendo hizo hapo. Lakini mwisho wa siku wamekuja kuwaambia mashabiki wao kwamba muda wote Marioo anaweza kaitwa baba na kisha muda wote bana Paula ataitwa mama. Kwa hiyo ni rasmi hivi sasa Kajala Masanja ni mkwe wa Marioo. Kwa hiyo vijana wa kitaani, vijana wa Bongo Flava tayari mmeshapata mkwe mpya mjini bwana. Kwa hiyo kila laheri kwake Marioo na Paula, dogo azaliwe fresh na nini. Lakini pamoja na hayo, sinajua Bongo bwana mambo ni mengi alafu muda ni mchache sana. Mara baada ya kuwa ameweka picha hiyo Marioo kwenye mtandao wake wa kijamii, watu wakaanza kumtagi Rayvanny kwamba bwana wewe kufanya kazi, mwenzako amekuja kufanya kazi, unaonaje hapo na nini? Kwa watu kama mwanamke bei mwamba hivi na nini. Lakini mwisho wa siku Rayvanny Boy naye ameona isiwe tabu sana, ameamua kukaa kimya kidogo na kuacha wabongo waongee sana. Kwa hiyo kwa hivi sasa the big story ambayo inakuwa na trend ni kuhusiana na Marioo pamoja na Paula. Na tuendelee kusubiri tuone mtoto atakayezaliwa bwana, kama atakuwa ni wa kike au wa kiume kama ambavyo ameuliza. Lakini issue kubwa ambayo mimi nimejaribu kufikiria nje ya box, unajua kuna baadhi ya mastaa pia huwa unakuta mtoto ashazaliwa kitambo, lakini unakuta hizo picha walizipiga pia kipindi cha ujauzito, wanakuja kuziposti pia kwa kama like now pia unakuta wanajaribu kutafuta tension ya watu watasemaje na nini, unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo sometimes pia vinatokea, unaona bana. Kwa hiyo tusubiri tuone, mwisho wa siku tutajua tu kama mtoto ashazaliwa au hajazaliwa, tutajua. Uzuri si namba zipo bwana ama nini? Namba zipo. Yote kwa yote, wewe kama shabiki wa Marioo, shabiki wa Paula, unaambia kitu gani au unaambia neno gani mastaa hawa wawili mara baada ya kuthibitika wazi wazi kwamba anytime wanaweza kupata mtoto wao wa kwanza? Andika kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma live and direct kutokea hapa Tanzania. Niambie kama upo Kenya, upo vipi? Upo Nairobi, upo Naivasha, au upo Turkana huko, kama upo Kongo, upo Kinshasa, upo wapi? Niambie. South Africa, upo Johannesburg, Pretoria, ama wewe ukiwa Marekani basi niambie kama upo New York au upo Carolina au upo eneo gani. Kiufupi dunia jamani, nikianza kuitaja hapa tuwezi kumaliza.
Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Kama haujabonyeza neno subscribe up to now, ni muda wenyewe sasa huu wa kubonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID kama kawaida, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji popote pale ambapo wanakuwa au mnakuwa mnapatikana wapambanaji wenzangu.